Mwanamitindo Wolfgang Lwamtonga maarufu kama Black Wolf kutoka Tanzania Bara ameitaka jamii kuachana na dhana potofu juu ya kazi ya wanamitindo, kwani ni kazi kama kazi nyingine za sanaa. Amesema hayo katika zoezi la kutafuta wanamitindo bora visiwani Zanzibar watakaoshiriki katika tamasha la Zanzibar International Fashion Festival ambalo linatarajiwa kuanza Disemba 20 hadi 23 mwaka huu 2024 maeneo ya Mizingani mjini Zanzibar.
Kwa upande wetu wa Tanzania, kwanza natakiwa tuongee na jamii. Elimu, najua elimu, hata vitabu vya dini vimeongea kwamba tuitafute sana elimu. Kwa hiyo elimu ina upana mwingi sana. Kwa hiyo kitu tunachokitaka kukifanya sisi kama modo wa muda mrefu ni kuifundisha jamii, sawa, jamii iweze kupata elimu nini maana ya modeling. Wakishaielewa hiyo elimu, maana yake watajua ni kitu gani ambacho kiko ndani ya modeling. Modeling si kwamba inakufundisha wewe ubadilike tabia yako. Tabia ya mtu ni tabia ya mtu, haijalishi utamweka wapi ama atakuwa wapi au yeye atakuwa nani. Tabia ni tabia tu, lakini kwenye jamii imezoeleka kwamba mtu akiwa modo ni muuni, mtu akiwa modo labda ni mtu fulani, umeona. Lakini hapana, hiyo ni tabia kama ilivyokuwa tabia kwa watu wengine kwenye career nyingine, umeona. Kwa hiyo tuangalie kuhusu kipaji, tuangalie kuhusu talent ya mtu mwenyewe, tuangalie kuhusu passion ambayo inatoka ndani ya vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo kitu ambacho tumeshakifanya kwa sasa, kwanza tumeshaanzisha umoja wa Models Tanzania unaitwa TAMOA. Naelewa. Kwa hiyo jamii ya Kitanzania tunajitahidi kwamba tuweze kuipa elimu kuanzia kwenye hichi chama, sawa, jamii iweze kuelewa, models wenyewe waweze kupata elimu na wapate haki zao, kwa sababu kuna wakati inatokea yani modo haheshimiki kwenye kazi zake. Kuna watu wengine wanafanya kazi za modo, umeona. Kwa hiyo tunataka kwamba tuweke wigo baina ya modo na watu fulani wanaojiita modo ili hali wao sio modo.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa tamasha hilo Waizi Hosson Shelukindo ameeleza lengo la tamasha hilo ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo kwa wanamitindo wa Zanzibar kujifunza zaidi na kuutangaza utalii wa Zanzibar.
Lengo la kuandaa kitu hiki ni kusaidia models kupata experience, local model kupata experience ya international level, na ndio maana tunachanganya model kutoka hapa, kutoka bara, kutoka South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana, lakini pia tunavuka mipaka mpaka nchi za Ulaya. Tuko na Poland, tuko na Russia, tuko na Ukraine na tupo na Marekani pia na Asia. Ukiangalia tamasha letu ni 100% outdoor. Tunataka kila mtalii aone vipaji vya Wazanzibari viko vipi, lakini pia Wazanzibari pia wapate kuona tamaduni za nchi nyingine pia ziko vipi. Ndio maana tumebezi sana katika swala la utalii kwamba kuhakikisha kila mmoja ana enjoy na kila mmoja anaburudika. Huo msimu ambao unakuja ni msimu wa furaha, msimu wa Christmas, na watu wengi wanakuwa hapa wako holiday kwa ajili ya kuburudika na kuenjoy the beauty of Zanzibar, na sisi tukiwa ndio chanzo pia cha kusababisha the beauty of Zanzibar, kwa sababu show inafanyika Mizingani Seafront, watalii wanapata kuona sunset, at the same time wanaona fashion, wana enjoy music, lakini pia wanakula chakula cha Kizanzibari na wanajiunganika pamoja na Wazanzibari kwa sababu hazuiwi mtu.
Miongoni mwa wanamitindo kutoka Zanzibar walioshiriki zoezi hilo wameitaka serikali kusapoti kazi hiyo pamoja na kuwataka vijana kuitumia fursa iliyopo katika tasnia hiyo.
Kwa majina naitwa Mohamed Bej Khamis, mimi ni Mzanzibari halisi. So kinachotakiwa hapa ni sapoti kutoka kwa venu vijana na pia na serikali. Serikali ndo the main point. Ikipatikana support ya serikali, huo ndo mwamko mkubwa, ndo utakapofanya kuwa culture yetu, kuonesha fashion yetu kupitia hapa na kwenda nje.
Kwa jina naitwa Aisha Ali Saif, kwa jina la sanaa natumia kama Wema Mpemba. Ni msanii mwigizaji, lakini pia ni modo. Ni modo kutoka Zanzibar. Mi ni washauri vijana wenzangu, wanawake wenzangu, usikate tamaa kufanikisha ndoto zako. Kama una ndoto ya kuwa modo, basi Zanzibar ipo agency, unaweza ukaja ukajiunga, na kuna fursa nyingi tunazipata katika hii tasnia yetu. Na pia tunaenda kuwa na chama cha wanamitindo hapa kwetu Zanzibar. Kwa hiyo ningewashauri wenzangu muje kwa wingi, Ili kila mtu atimize ndoto zake.
Hii ni mara ya tano ya tamasha hilo kufanyika Zanzibar, ambapo washiriki kutoka nchi tofauti hushiriki tamasha hilo, na jumla ya washiriki kadhaa walifanikiwa kuingia katika tamasha hilo. Rehema Shaibu, ASAM Online TV.